Murimi, nitakupea taxi iko ndani. Ako ndani huko taxi.
Ingia kwa duka.
Ni nani?
738 kama ni hao watu.
Hata chukua hiyo namba. Chukua hiyo call.
Uko wapi? Okay. Kwani mzee ni vita ako nayo?
Maria
Mmefika wapi jamani?
Si
Huyo hadi geti dane.
hata nimejiuliza.
Huyu mzee aende sasa, amemaliza. Sawa.
Nikaanza tutazuia kwa kilikuwa.
Ya? Wewe ni wewe ndio unatengeneza. Apart from corona, hiyo namba yako. 280 950. Kuna Yes. Wewe unajua unaweza enda hadi kazi hiyo upate hakuna story hapa. Kwa nini? Unajua sio ni innovate. You can, lakini but you can talk to shida ni ati watasema tu the same thing. Huyu mzee mwenye alikuwa hapa. Ndio mwanzo. Wewe wakati. Ona kama niguo thank you. Thank you, thank you.
Wakati tulikuja na hii idea, ilikuwa hectic mara ya kwanza, but wakati tulikaa chini tuka design, tukajaribu, tulitoa design kadhaa, lakini tukaona hii tumetoa saa hii ndio the best, na tukaona tutaenda na hiyo na tukaanza kazi, of which ilitusumbua, lakini in the end tulifaulu, na nashukuru Mungu na wale wasanii wengine ambao walikuwa wanatukuja wanatusaidia na ideas, mahali tulikuwa tunakosea tunarekebisha. Then pia Muraga akakuja akasema sasa yeye tu sisi tujenge structure, naye akafanye nini, ashughulike na mambo ya electrical, of which ilifanya mzuri na we appreciate. Pande ya design ya kujenga, kufabricate, tulikuwa na challenges za which type of machine, zile material zile tutatumia, kwa lazima tutumie material ile ni quality na yenye itatoka in the eyes of the people, itatoa kitu mzuri ukiangalia hata wewe inakufurahisha. Na at least I'm so happy, I appreciate the county government ile support wametupatia, na wananchi pia nimesikia maoni yao, wamefurahi because hii inasaidia. Unajua kwa mtu kuoga mikono si rahisi mtu kuoga mikono kila wakati. Watu wengi hawapendi hata maji baridi, and this place vile iko very cold, watu wanaogopa. So ukipita ndani Unakuwa sanitized, inakuwa ni easy sababu inapiga mwili yote. Yeah, lakini kwa wale wanaogopa naweza kuelezea hiyo, huwezi loa ukiingia hapo ndani. Ni mist tu, hakuna maji ati ita nini na haina effect yoyote, bali ni mzuri kwa mtu yote juu zile germs unapopita ndani zinakufa, zinabaki hapo. Ukienda hata kwa nyumba huwezi affect familia yako. Hiyo machine tumeweka carpet ndani. Hiyo carpet ni grass type. So ukikanyaga haiwezi bakisha matope vile, ni kama unatoka hapo kiatu yako ikiwa clean. Na pia ufanyiwa si, ni kitu inatoka, inatolewa, inaweza oshwa. Yeah.
Yangu kwanza tulikuja kupata hii janga ya coronavirus hapa Kenya, na iliporipotiwa tulishikana na rafiki yangu ambaye anaitwa Kamau ambaye anafanya maneno ya fabrication, na tukaona vile tunaweza shikana pamoja, yeye afanye kazi ya ujenzi na mimi niweze kuifanyia kazi ya kuifix hizi maneno ya stima. Na tuliposhikamana pamoja na Kamau, Kamau alikuwa pia ako interested na hiyo idea tuliposhare, na tulianzia kufanya hiyo kazi pamoja. Walipomaliza, mimi nilifanya kazi ya fitting ambaye niliweka hii machine. Ukishaingia, it's a automated machine. So unapoingia kuko na ile motion sensor ambaye inakusense we ukienda kuingia, na ina arm ile mota tumeweka yenye inapiga maji. Ikipiga maji hapo ndipo ukiingia hapo kwa hiyo machine inakupulizia ile dawa ukipita, ili usiwe na any virus zenye zinaweza kuwa kwa nguo. So kwa hiyo tumeifanya na imekuwa successful, ambaye tulikuja tulipoimaliza the wananchi waliweza kuiatazama kwa mshangao vile tulikuwa tunafanya kazi, na wakakuwa too much interested, and even the county government was walionelea ile jambo ambayo tulifanya ikiwa sawa, na walituomba tukuje tuipeleke hapa New Market ili iweze kufanyiwa jaribio kama inaweza saidia wananchi, na so far wananchi wanafurahia hiyo machine kwa vile hata hakuna maneno ya kuoga tena.
Came up na hii wakati hii corona ilikuja, hii janga ya corona wakati ilikuja, tukaangalia tukaona ya kwamba tunafaa tushikane, kila mtu mahali ambapo anaweza. Ndipo tukashikana na rafiki yangu hapa ambaye ni Jimmy Morage, yeye anafanya kazi ya stima. Tukashare idea, tukafanya research widely kidogo kidogo, tuka come up na ile structural requirement yake na system yake venye itakuwa, of which dakika mwisho tukakuwa ni kuput it into practice. Tukajenga na at the end of the day tukakuja tukakuta ya kwamba hii kitu imekuwa successful. It is a spraying booth yenye utakuwa unapitia katikati, ni automated. Features zake I think nikiamua kuzirate the 100% excellence, kwa sababu inakusense kabla uingie, of which ile sensor inatuma signal kwa pump, alafu na pump nayo ndio inapiga dawa ile sanitizer kwa kupitia kwa jets, of which it is already humidified, si ati ni ile inakuwa inakuloesha maji. Hii kitu imekuwa efficient. Hata nikiangalia hapa hivi, hata watu flow ya watu wamefurahi Laikipia. Kwa wananchi wa Laikipia wamefurahi na kwingineko bado pia najua watafurahi, and we are willing to make even more ndio at least tusaidiane hii ugonjwa, kila mtu mahali ataweza. Kama ni madaktari kule wasaidiane, kule watusaidie, sisi tuko hapa nje, na mwananchi naye atusaidie naye kupitia, akipata kitu kama hii asivandalize, apitie hapo asanitiziwe, manake tayari labda umepitia mahali kuna unsafe surfaces na umeshapata ile virus, so ile inaweza mitigate ile spread ya virus kwa wengine. I can't, siwezi sahau county government yangu led by His Excellency the Governor Ndiritu Muriithi. Aliona kenye tunafanya, wakaingilia, akatutumia watu wake, Na tumekuwa tukisaidiana nao mpaka dakika ya mwisho, wakaona ya kwamba hii kitu hata imekuwa tayari na wakaona ya kwamba inaweza kuwa installed in a public place kama hii soko. So kwa wengine kama farms, hospitali zingine and other private people in private entrepreneurs wanaweza come up na bado tunaweza saidia tuwajenge a standard one like this one.
Nĩ twanyitanire na mũrata wakwa wĩtagwo Kamau na tukiona tũke tũteithie community itũ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa ĩno virus ĩno ya COVID-19 yaingĩrire Kenya, tukiona ũrĩa tũngĩteithia wananchi aitũ. Nĩ twageririe mũno kũng'eng'ana nayo ũrĩa tũngĩhota kũmĩaka na ĩhote kũruta wĩra. Tũkĩnyita Kamau ngĩmwĩra ũhoro wa gwaka, akiuga no ahote gwaka, na niĩ ngĩmwĩra ũhoro wa gũthondeka nĩgetha ĩtuĩke ya kũruta wĩra ũrĩa tũkũmĩthondeka. Nĩ twamĩthondekire na ĩgĩtuĩka ya kwagĩrĩra mũno, na tũrĩ o hau twarĩkia kũmĩaka, nĩ twagĩire andũ mahĩtũkagĩra o hau na makĩona wĩra ũrĩa twarutaga, magĩtũ introduce gwĩ county government of Laikipia, na county government nĩ yonire wĩra ũrĩa tũraruta na magĩtwĩra no mende tũmĩtware in a public place, nĩho haha New Market yũke yoneke ũrĩa ĩngĩruta wĩra nĩgetha mamenye kana no mahote kũmĩgũra. Na rĩrĩa maronire ũguo nĩ ĩraruta wĩra o wega, ĩrĩ automated na ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra effectively, nĩ maraugire nĩ makũmĩgũra, no tũtikĩrĩ tũra negotiate mbeca iria ĩkuma. Wa mbere ũkĩtua kũingĩra, ũkĩingĩra thĩinĩ nĩ ũrakora ĩna sensor hau igũrũ, na nĩyo motion sensor. Tũgacoka tũkamĩkĩra nyamũ ingĩ ciĩtagwo fungus. Icio nĩ fungus, nĩ nyamũ iria cirutaga mist. Nĩ ndĩmĩkĩrĩte aina ya mota ĩrĩa ĩhũraga maĩ nĩgetha ĩhote kũruta wĩra wega. Thitima tũhetwo no mũndũ ũrĩa tũriganĩtie nake haha twĩkĩrĩte, na nĩyo county government, harĩ mita ya county government. Namo maĩ twĩkĩrĩte harĩ container twĩkĩrĩte hau ũguo ya 200 liters.
Twokire thutha wa mũrimũ ũyũ waumĩra, tũkĩnyitana na arata akwa, tũkĩona nĩ wega tũkorwo twĩna kĩndũ kĩngĩtũteithĩrĩria at least tũkorwo nĩ tũrahota kũrũa na mũrimũ ũyũ, tondũ mũrimũ ũyũ ndũrenda itherũ na ti itherũ rĩkuo. Tũkĩnyitana na arata akwa, nĩwe James Mũrage na Moses Wandabwa. Ithuĩ nĩ gwaka twakaga, ithuĩ nĩ gũcina tũcinaga. Ngĩ consult Mũrage, ngĩmwĩra tũke tũnyitane tondũ nĩ ũĩ o rĩmwe kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Tũkĩnyitana nake na agĩtĩkĩra, tũgĩũka tũgĩ come up na macini ĩno ĩ haha, nĩ ya gũ sanitize, nĩ automated. Ũkĩhetũka ũguo ĩgakorwo nĩ ĩra gũ sense ũkĩhetũka, yani mbere ya ũingĩre ĩgagũ sense, ĩkanjia kũhũra ndawa ũrĩo, ũkaingĩra ĩgagũ sanitize the whole body and ũkĩhetũka rĩu ũgakorwo we wĩ sawa. Okorwo wĩna germs uma nacio harĩa thĩ hena carpet onayo bado nĩ twamodifyire atĩ ndawa yaingĩra ya gũitĩkĩra, tondũ ndĩrakũhea nĩ moisture ĩkaitĩka mũgeka-inĩ, koguo ona iratũ nacio rĩ cigakorwo cirĩ o sawa. So no nyende gũcokeria ngatho kũrĩ thirikari itũ ya Laikipia and some other stakeholders here and there, nĩ makoretwo mena ũteithio mũnene harĩ ithuĩ, tiga nĩo tũtingĩachievire nyamũ ĩyo. Nyamũ ĩno harĩ Kenyans arĩa angĩ twĩ nao na youths, please don't vandalize such a thing. Nĩ kĩndũ kĩrateithia mũndũ ũngĩ, gĩgagũteithia we, tondũ no ume haha na mũrimũ na ũinũkie mũciĩ, ũthiĩ ũkore andũ angĩ mũciĩ, aciari aku, arata aku, mũtumia, ciana, wamũrwaria, ona ũgakorwo nĩ wa incur more charges cia gũthondeka, cia gũthiĩ kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Koguo kaba tũ prevent gũkĩra kũrigita. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, no nyende kũrĩ andũ angĩ more likely like Ministry of Health, other county governments, private entrepreneurs ta farms and others, magĩũka ma come up makorwo nĩ marenda, they are willing, makorwo makĩenda macini ta ĩno rĩ, we are willing to build one, and of which tondũ ĩno ĩrarĩ ya mbere rĩ, tũramĩthondekire, it was much cumbersome, twamĩthondekire na rĩngĩ wiki ta 3. Koguo rĩu we have the technical know-how, kĩrĩa gĩothe tũrenda And I think within a week we can produce at least four. Size yayo tondu size yayo to ni walk away ya 8 feet, igakorwo ati nĩ twekĩte mathabu mbere ya ũkorwo ũkĩrĩkia gũthiĩ harĩ booth rĩ, ũkorwo system nayo nĩ yaruta wĩra na ya kũhũra ndawa. Koguo he mathabu marĩa twahũrire. Rĩu tũkĩona nyamũ ĩno tũkũmĩaka ya 8 foot by 4 feet, it is a cubicle, of which rĩu nĩ ũgũkorwo ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra effectively. Ĩyo standard ĩyo nĩyo tũhete standard ya measurement ĩrĩa twĩnayo, but it can vary depending on the ndũĩ nĩ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũkore hena andũ aingĩ, so the cost usually vary, but the standard one is this one for the one person to be walking away, of which we can try to come up with a dual one, of which we can be having an in and out walk away. Koguo ĩno standard roughly tũramĩ target from around 450,000 for a standard one, but the price can vary ikorwo ikidepend na size, to no ũke ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda ya andũ aingĩ, andũ megũkorwo makĩhetũkĩra, ti kũhetũkĩra mũndũ ũmwe ũmwe.